Heavenly Breath TV, welcome home.
Na masikio ya washirika wengi yamekuwa, believers wengi yamekuwa twisted katika dimension nyingine ama katika area nyingine ambayo itafanya wapoteze ile goal ya kuokoka kwao. Maana watu wanataka kusikia baraka zikitajwa, watu wanataka kusikia promotion ikitajwa, watu wanataka kusikia mapesa ikitajwa, mpendwa. Watu na ndio imechangia sana Wakristo kwa sababu ya kuhubiriwa pesa sana. Wamependa pesa sana zaidi ya kupenda Mungu. Biblia inasema the love of money is the root of all evil. The love of money. Kupenda mammon, mali hizi za dunia, kuipenda sana. Tumehubiria hiyo injili mpaka ikatuingia sasa, tukafocus, tukatoa focus kwa yule ambaye anapeana hizo vitu, tukaweka focus kwa hizo vitu. Na ndio maana mpendwa, hata siku ya leo Mkristo kukugonga sio ngumu, Mkristo kukuibia sio ngumu. May God have mercy on this generation. Mkristo kukupanga panga na ukora hapo ni rahisi sana, kwa maana amehubiriwa uzuri wa pesa sana, akahubiriwa uzuri wa kwenda ng'ambo, akahubiriwa uzuri wa maisha mazuri. Sasa anatafuta hiyo vitu, anatumia all that it takes, vile anaweza kupata hizo vitu mpaka apate, hata kama sio njia ya haki. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. May the Lord have mercy on us. Bible inasema in the book of First Peter chapter 2 verse number 11, Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 11, Dearly beloved, I beseech you as strangers and pilgrims, abstain from fleshly lusts which war against the soul. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umesoma, umepata Bible ya Kiswahili, pendo tusomee na utabarikiwa. Yes. Yes. Yes.
Na neno nasema hivi: wapenzi, ninawasihi ikiwa kama wageni na wapita njia hapa ulimwenguni, epukeni tamaa mbaya za mwili ambazo hupigana vita na.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anawasihi kama wapita njia na wageni hapa ulimwenguni.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Anytime that you are walking on the road, unafanya kazi yako, unalala, unafanya mambo yako, you have to understand that we are strangers. Sisi ni wageni hapa ulimwenguni. Sisi tunapita. Bwana asifiwe sana. We have not come here to stay. I told you on last Sunday ya kwamba ukiongezwa miaka 40 na hiyo miaka yenye uko nayo, hata kama mwanadada sasa unajiangalia kwa kioo unaona ya kwamba wewe sasa ndio uko soko, hiyo soko unatoka. Ukipewa 40 years saa hii tu ianguke tu juu yako tu pap, hiyo soko unatoka automatically. Hiyo sura unatisha nayo watu huko nje, ukitembea kama bata, hata hiyo style inapotea ukipewa 40 years peke yake. Bwana asifiwe sana. We are passing, brethren, tunapita. Na we are the church of Christ. Sisi ni kanisa la Bwana. And God is expecting to see us in Zion. Bwana anatungojea kutuona mbinguni. Lazima tukae kama bibi harusi. Kanisa ni kama bibi harusi ambayo bwana harusi anangojea kwenda kumpokea. Ni bibi harusi mgani ambayo ushaiona ameandaliwa kwenda kuolewa, alafu amevaa nguo zimeraruka raruka, zenyewe zimechapa, zimechoka, alafu bwana harusi anaambiwa atafungua uone kama ni yeye. Hata kama ni yeye utasema ni yeye. Hata kama wewe ndio unaambiwa wewe you are the bride, unaambiwa fungua, you are the bridegroom, fungua hiyo curtain uone kama ni yeye. Hata kama ni yeye na ameraruka, manguo zimekaa hivi, utakubali ni yeye? Si utasema sio yeye, maana anakuaibisha. So naye Mungu kweli ako tayari kupokea kanisa ambalo limekaa kuchakaa? Is God ready to receive you as his church, as his bride?
Uliza jirani yako, Mungu ako tayari kukupokea kama bibi harusi wake. Kizazi hiki hakitaki kuhubiriwa habari za ufalme wa mbinguni. Na tukipea kanisa miaka 100, kiendelea vile inaendelea, ukiingia kanisa, sijui kama utafikiria uko wapi. Mambo itakuwa imebadilika kabisa. Maana sahi pastors are concerned about systems za church zikuwe smart. Praise and worship washone vitenge zinafanana. Yaani mambo, ideas, my ideas. People are not concerned about the kingdom of God, the holiness. Yani ile ladha ya kanisa. Watu kupokea deliverance, watu kukombolewa, watu mioyo yao kufanyiwa kugangwa gangwa, maana watu wako na majeraha mengi katika mioyo yao ambayo yanaweza watu wako na manundu mingi katika miili yao, ambazo hizo nundu inasemekana ile njia ni ndogo, hauwezi ukapita na hiyo nundu. And we need men of God ambao wako na mashini ya kukatakata, kuvunjavunja hizo nundu, kuondoa hiyo dhambi, kukuweka katika njia ambayo inakaa sawa, mpaka upatane na Bwana, uingie katika hiyo njia ambayo ni nyembamba, uingie katika hiyo njia ambayo imesonga. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kuingia mbinguni kwa urahisi, lazima uwe mnyenyekevu mpendwa. Uwe meek, uwe na teachable spirit. Teachable spirit, moyo wa kufundishika, hata uwe nani, hata uwe askofu, uwe apostle, uwe atu ndio prophet. Usipokuwa na moyo wa kufundishika, mbinguni utaionea viusasa. Maana kama Yesu mwenyewe alikuwa Mungu, nasema let the mind that was in Christ be with you. Ile akili ambayo, ile ufahamu ambayo Yesu alikuwa nayo kwamba ile hali alikuwa Mungu, lakini alikubali kunyenyekea. Akaacha cheo, akakuja kufa msalabani. Humility, alikuwa na hiyo unyenyekevu sana, na yeye ndiye Mungu. So wewe ni mtoto wa nani kama wewe sio, hauna unyenyekevu? Tumesikia hapo wanasema Wakikuyu kwamba unga inatokana na mahindi. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe kama unasema unatokana na Mungu yule mwenye alinyenyekea, akaacha kiti cha enzi, akaona ni kama kazi bure, akashuka chini mpaka akagongwa misumari na wanadamu ambao aliwaumba, na wewe unasema wewe ni mtoto wake and you don't have a teachable spirit. Si unatudanganya? Bwana asifiwe sana. You must. Yesu anasema the spirit of the Lord is upon me. The prophecy ambayo ilitolewa in the book of Isaiah. Bwana asifiwe sana. To preach the good tidings unto the meek. Sio ni watu ambao wanahubiriwa, ni watu ambao wako na mioyo ya kufundishika, the spirit, the teachable spirit. Mara ngapi Roho wa Bwana ametufundisha na tukaribeli? Mara ngapi tumesikia neno ambalo hiyo neno inatugonga kama mshale pua. Unasikia hapo nimekanyagwa kweli kweli. Neno likikugonga mpendwa, inafaa ukitoka hapo uende ujialign, ujianalyze na ushape yourself mahali ambapo sasa hilo neno likikuja litapata kama uko katika position mzuri, tena lisikugonga kesho. Ukisikia leo neno linakugonga, kesho linakugonga, inamaanisha bado haujarekebika. Bwana asifiwe sana. Unamaanisha bado haujarekebika. Na ukiendelea katika hiyo laini, kuna wakati Mungu atachoka na wewe na sasa atakuachilia. Bwana asifiwe sana. Akikuachilia sasa utakuwa exposed katika ulimwengu wa giza. Na ukiwa exposed kwa ulimwengu wa giza, shetani atakufanyia kazi. Anasema I beseech you as strangers and pilgrims. We are strangers. We are not here to live forever. Kuna maandalizi yetu ambayo Kristo ametuandalia. Ukisoma Luke chapter 3 verse number 4 and 9. Luka mtakatifu 3:4 na 9. Unajua mitume walitembea na Yesu. Samahani, ni John. Ni John 14. Yohana mtakatifu 14. Yesu alitembea na mitume na wakaona ya kwamba yeye atabakia tu hapa. Na alipokuwa anaondoka akawaambia kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, na muamini Mungu, niaminini na mimi. Bwana asifiwe sana. Kuna upungufu fulani ambao uko katika nafsi ya mwanadamu. Kama huyo mwanadamu hatapata ujazo wa Mungu, kuna space fulani in the soul of man ambayo inahitaji, ambayo hiyo space haiwezi kajazwa na pesa. Wacha vile unasemanga tu ukipata pesa utakuwa na amani. Kuna watu wako na pesa lakini bado hiyo space haijaondoka. Wacha vile unasemanga mpendwa, ati mimi nikipita mtihani hata sitalala, nitakuwa na furaha usiku mzima. Bado hiyo space, hiyo gap itaendelea kuwepo mpaka upate Mungu vizuri. Mpaka upate Mungu vizuri katika maisha yako. Mungu akukuongoza katika maisha haya. Kuna watu wako na 1000 acres of lands wameinvest katika manyumba kubwa kubwa, lakini hiyo space haijawahi ondolewa. Hiyo space bado iko. Mungu tu peke yake ndiye anaweza kajaza hiyo space ya upweke. Kuna upweke fulani ambao ako nayo, ambayo hiyo upweke ni Mungu peke yake ambaye anaweza jaza. Bwana asifiwe sana. Unasema redeeming time for the days are evil. Redeeming time, these days are evil. Hata shetani technology, wakati technology inaendelea, shetani anaendelea ku upgrade technology yake ili ya kwamba dhambi ziongezeke. And if you are not careful, hizo dhambi huwa zinakithiri mpaka kanisa, mpaka kwa madhabahu. Shetani anaendelea kuongeza shetani hajalala, anafanya kazi 24 hours per day. Bwana asifiwe sana. So anaendelea kuleta technology hata katika masimu ya kuendelea kusambaza uovu. Bwana asifiwe sana. Maana wale watu ambao wana market video za pornography, ukiingia online unaona zimeanza kujileta hapo hivyo. Wanakuletea mpaka ukiingia Facebook unakutana na zingine. Shetani ana advertise, anaendelea wewe Mkristo ndio unalala. Lazima ujue utatumia technique gani ya kuredeem time na tuongeze technology kupitia neno la Mungu ya kunawirisha neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Usilalishe mpendwa, uovu unaongezeka, speed ya uovu inaongezeka haraka sana. Yesu akamwambia, let not your heart be troubled, you believe in God, believe also in me. Ya kwamba sasa moyo wako msifadhaike, maana aliona hawa watu nikiwaacha watakuwa na huzuni, lakini akamwambia naenda, lakini nitatuma mtu ambaye atawasaidia. Sasa nawaambia, in my father's house are many mansions, if there were not so I would have told you, I go to prepare a place for you. Ya kwamba nyumbani mwa Baba kuna nyumba, nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi ambayo naenda kuandaa. Kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Bwana asifiwe sana. Katika ulimwengu wa roho naona kuna ulimwengu mwingine zaidi ya huu ulimwengu. Bwana asifiwe sana. I know that there is another world ambayo iko perfect than this world, ambayo ina exist. And as a believer you have to, lazima ukuwe na hiyo picture in your spirit ya kwamba kuna ulimwengu mwingine ambao ulimwengu huu hakuna magonjwa. Bwana asifiwe sana. Ulimwengu huu hakuna hiyo mashida unaonanga ati imekulemea. Katika ulimwengu huo hakuna madeni. Bwana asifiwe sana. Yesu akusema, alisema mansions. Kuna makao mengi ambao naenda kuandalia. Bwana asifiwe sana. Anasema kama ingekuwepo angeendelea ku waste time na sisi. Angetuambia tu tujipange. Wewe ujipange, ujijengee kaburi mzuri ukikufa. Niliona mwingine amejenga kaburi, ameidecorate mzuri, atakikufa azikwe hapo. Ujinga. Bwana asifiwe sana. Maana mwili ni container. Mwili ni container tu vile unaona. Unaweza nunua mkebe imeandikwa mafuta fulani. Bwana asifiwe sana.
Kile kiko ndani ndio cha muhimu. Hiyo container haina umuhimu. Na hiyo container ndio inakusumbua na lust, ndio inakusumbua na rebellious, inakusumbua na masengenyo, ndio inakusumbua, inakuchochea, lakini hiyo itaishia hapa duniani. Kuna another life kule ambayo sasa kile kiko ndani yako ndio cha maana, the spirit, the soul, ndio ambayo Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda kuandalia makao ili ya kwamba mahali nitakuwepo nanyi mkuwepo mahali pale. Bwana asifiwe sana. Wakati Stefano alikuwa anapigwa na mawe, wakamgonga mawe kwa sababu ameuhubiria Injili, wakamgonga na mawe, wakamgonga kwa kichwa, akasema I see the heavens open, naona mbingu zimefunguka, naona mwana wa Adamu amesimama katika mkono wa kuume wa kiti cha Baba. Hakuwa, he was not a carnal man, hakuwa anaona. Watu wengi sasa kwa ule wanaona nini? Anaona vile biashara yake itathrive. Sio vibaya, lakini sometimes jiite mkutano uanze kujiuliza, hata kama nita own kila kitu. Yesu anauliza ni inafaidi nini mtu kupata vyote ambavyo ulimwengu yote alafu akose uzima wa milele? Maana najua vile hiyo statement, maana najua ile miaka ambayo tunakuja kukaa na Bwana ni mingi sana kuliko Bible inasema at the twinkling of an eye, yani kufumba na kufumbua, ati parapanda italia. Wewe unaweza jua vile unafunganga na kufungua macho yako, ati kufunga hivi na kufumbua, lakini kule tunaenda kukaa miaka yote. Brethren, heaven is real and hell is real. Kuna watu wanatembea wakidanganya watu hata hakuna mahali panaitwa hell. Tafuta kwa Bible mahali panaitwa lake of fire, utaipata, ina exist. Lake of fire, wale watu wa matenda maovu watatupwa katika hiyo lake of, ni lake of fire, si ati nini? Yaani bahari ya moto. Mahali ambayo mashini yote iko na teknolojia ya kuongeza moto inakaanga hapo. Na hiyo moto haitazima. Na wasio haki ndio watarushwa huko kuumia miaka yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia naenda kuandalia makao. Na Mungu hakuumba heli ati mtu aingie. Mungu aliumba ndani ya mtu kitu ambayo inaitwa freedom ya kuchagua, freedom ya kuchagua. Si anasema nimeweka njia mbili mbele yako. Chagua wisely ile njia ambayo utafanya nini? Utaifuata. Na anakuadvise chagua njia ya uzima. Amekuadvise tu, hajakulazimisha. God is not forcing you. Hata alipomwambia Adamu ya kwamba, hakumwambia lazima usikule ile tunda. Alimwambia usikule, lakini hakuzuia ile mti. Ati na moto ati asifike hapo, aliiacha wa. So alikupatia gift ya kuchagua, kuamua wewe. Na wewe ukikataa Mungu wewe mwenyewe, yeye sasa hawezi jilazimisha kwako. Ukikataa Mungu wewe mwenyewe, inamaanisha umekataa hata kwenda mbinguni. So na yeye sasa hatajilazimisha kwako ati sasa kwa sababu nilikufia msalabani lazima tukwende mbinguni. Kuna other option. Ukikataa Mungu inamaanisha umechagua shetani. So yeye makao yako itakuwa he. Maana amekupatia freedom to choose, freedom to choose. Na anataka utumie hiyo freedom vizuri ya kuchagua, utachagua nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaenda kwa haraka. Mungu amekupatia yani freedom ya kuchagua mpendwa. Wewe mwenyewe ndio unajua ile kitu unataka. You know what you need or you want in your life. Unajua ile maisha unataka kuishi wewe ukitoka hapa. Na maisha haya Bible inasema ni kama majani ya kwamba unaweza yaona asubuhi ukiona ishangilia, lakini jioni inakuwa imeshasokota. Ukisoma Luka Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 4, Biblia inazungumzia kuhusu habari za John the Baptist wakati alikuwa anahubiri nyikani. Ile unabii iliyofanyika katika kitabu cha Isaiah inasema, it is written in the book of the words of Isaiah the prophet saying, The voice of one crying in the wilderness, prepare ye the way of the Lord, make his paths straight. Bwana asifiwe sana. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Kutengeneza njia za Bwana. Bwana asifiwe sana. It is your, it is, ni responsibility ya mwanadamu ama ni jukumu lako wewe mwenyewe kutengeneza njia za Bwana. Yaani Bwana akikuja kutembelea kuwe na access pasipo kuzuiliwa na vitu vingi. Simesikia ina Isaiah 59 ya kwamba mkono wa Bwana sio mfupi, lakini dhambi za mwanadamu ndio zinatenganisha mwanadamu na Mungu. So dhambi zinaweza zikafanya njia ya Bwana ikakuwa sio laini, ikafungiliwa, ikakuwa na vizuizi. So wakati Bwana anakuja kukuencounter, akute njia hiyo haiko wazi, na akikuta haiko wazi hata lazimisha, bali atarudi atafute wale ambao wametengeneza njia zao na yeye. Bwana asifiwe sana. Yes, guza mtu mwambie tengeneza njia yako na Bwana. Bwana asifiwe sana. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake. Kuna watu ambao kuna njia zimejikunja kunja sana, njia za mikato. Njia za mikato. Yaani ukiingia kwake kila kitu ni ya mkato. Maisha yako kila kitu ni ya mkato. Ukiingia kwa bedroom unakuta curtain ya Kenyatta Hospital. Ndio sasa hii inafanya nini? Curtain ya Kenyatta Hospital mpaka uliibia mgonjwa, unaenda kulalisha kwa kitanda. Yaani vitu ya mkato ni mingi. Kazini ukiangalia vile aliingia, alipeana hongo ndiye akaingia. Bwana asifiwe sana. Meza yenye anatumianga kwa nyumba hata hajamaliza kulipa mwenyewe. Alimwambia baadaye, hata hii meza unaona haijasimama vizuri, wacha hiyo pesa hiyo. Akamnyanyasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko na kona twingi, tuko na kona twingi sana. Tuko na kona twingi sana. Yaani kila kitu ni mkato, mkato, mkato. Ndio Bible inasema utengeneze hiyo njia, unyooshe hiyo mapito. Maana hiyo ndio mapito Mungu anapitianga. Matendo yako ndio mapito. Ilisema mtu akikufa anafuatwa na matendo yake. Bwana asifiwe sana. Uko na tukona kona twingi. Yaani malugha za ukora, ukora. Hakuna mtu unaweza ongea na yeye 30 minutes kabla hujamgonga ukora fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujanja, ujanja, ujanja, ujanja. Nyosheni mapito ya Bwana. Kuwa straight man. Unaambia mtu saa 2 kamili ndio nitakuwa hapo. Anakupigia simu na mdanganya niko town na uko kwa nyumba bado ndio unaamka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Una pledge na unasema hiyo pesa nitatoa. Niandike, na unasema sauti na sauti mzito. Niandika hapo shilingi 10,000. Unasema na sauti mzito ndio kama sasa ndio unatoa saa hiyo. Lakini ikifika hiyo siku unaanza kuepa epa. Yanyosheni mapito ya Bwana. Yeri kama hutaweza kupata useme mimi naona naweza pata 100 ama 500. Kuliko useme 10,000 na you are not sure with what you are speaking. Hiyo kitu itakufunga siku moja. Bwana asifiwe sana. Yanyooshe mapito ya Bwana. Be a real man. Kaa kama wewe mpendwa. Wacha kukaa. Ukifika hapa kanisani unatudanganya vile unapendana na mke wako, lakini ukifika kwa nyumba inakuwa ni kama dafuri. Nyosha mapito ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiingia kwa nyumba unasema tulichelewa kazi kidogo, leo tumekalishwa, tulikuwa na overtime. Kumbe ulikuwa na mipango yako ya kando ndio umepitia huko ukakaa kaa, sasa ndio unatoka unaingia unapanga na lugha. Hiyo mapito ndio Mungu anapitianga akikuja. Wewe umeshayazibaziba na vitu mingi, atapitia wapi sasa akikuja? Tengenezeni njia za Bwana, yanyosheni mapito yake. Hiyo ndio John the Baptist alikuwa anaambia wale watu. The kingdom of God is at hand. Ufalme wa Mungu si hatuko mbali. Na utakupata kama bado unapanga panga, unapanga panga watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jamaa mwingine alikuwa na ukora ukora ya kupanga panga watu kampuni. Akawapanga ati mimi sasa ni mgonjwa, unipatie nipumzike. Akapewa nafasi akakaa kwa nyumba siku 3. Baada ya kazi siku 3 sasa ndio ugonjwa ikakuja officially.
Sasa akagonjeka vizuri. Sasa utasema nini? Maana hiyo wakati uko umegonjeka, kisha sasa ukapewa ruhusa ukafanya mambo yako. Sasa hiyo mambo yako ikiisha, ugonjwa sasa inajileta hofi. Maana umeita ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, siku ambazo tunaishi, mimi nawaambia Yesu anakuja hivi karibuni. Na sitaki kukosa kule mbinguni. Anasema ati kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyooka, na palipo paruzika patalainishwa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kama yule fundi wa seremala, seremala mwenye huwa anapiga randa. Mungu hataki mtu ambaye ako na manundu, mtu ambaye ako na milima milima, mtu ambaye ako na maasira mingi, mtu ambaye anakasirika ovyo ovyo, mtu ambaye anachoka haraka na wengine, Mtu ambaye anapenda kuongea mambo mengi sana bila kushika mdomo, kuweka kichungi kwa mdomo yake. Bwana asifiwe sana. Unaongea mambo 30 kwa dakika moja. Hiyo mambo yote tukipima vizuri, utakuta kuna mambo mawili umeongea ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Uko na hasira, unachemka haraka mpaka unasema mimi hakuna mtu anaweza nichezea kwa hii plot. Mpaka unajikumbusha kabla uokoke, mimi kama ingekuwa singeokoka ningekuweka hapa, ningekutandika. Unajikumbuka mpaka kabla hujaokoka. Sasa umeokoka ama hujaokoka? Unajivunia maisha yenye ulikuwa unaishi kabla uokoke. Ati ni wokovu tu imenisaidia. Kama sio wokovu, huyo mtu hajaokoka mzuri. Hata kama anasema ni wokovu imemsaidia, ameogopa tu watu. Lakini sio wokovu imemsaidia. Anajivunia maisha yenye alikuwa anaishi kabla aokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati kila mlima na kilima zitashushwa. Kila kitu ambacho kinajiinua katika maisha yako kinyume na mapenzi ya Mungu, uangalie vile utazishusha mpaka Mungu achukue position yake katika maisha yako. Kama ni kiburi kimeingia katika maisha yako, kinazuia Mungu kuingia na kuanza kuoperate, ujue vile utadili na hiyo kiburi mpaka iondoke. Mahali palipo paruzika palainishwe. Maana Mungu atembelei njia ambayo iko ati njia ambayo iko na vikwaruzo mingi. Mungu anataka kutembelea njia ambayo imenyooka. He is a holy God. Yeye ni Mungu mtakatifu. He is a mighty God. He is our judge. Lazima atembelee mahali ambapo pametengenezwa. Tulisema hata tu katika mambo ya kawaida, huwezi alika president mahali na mkae tu, hata hamjatengeneza mahali anakuja venue, hamjatengeneza sound systems, hamjatengeneza PS, hamjatengeneza hata barabara. Mnasema rais anakuja kule kesho. Anapitia wapi? Na ni mwanadamu sasa. Sasa Mungu unamngojea design gani kama hauko tayari? Bwana asifiwe sana. Mgeni mheshimiwa anaweza kuambia atakutembelea kwako kesho saa 3 asubuhi. Alafu wewe unaulala mpaka saa 3 akibisha mlango ndio unafungua. Ukiwa na kamisi. Oh, atiingia. Sema sasa huyu si nilimwambia tu vizuri jana nakuja. Bwana asifiwe sana. Si nilimwambia vizuri nakuja. Na Yesu anasema anakuja hivi karibuni. Sasa wewe uko position gani? Bado umevaa dera. Unaamka, unafungua mlango, unamwangalia, karibu. Sasa hiyo nyumba imekaa fogodhari. Bwana asifiwe sana. Mioyo ya Wakristo wengi imekaa hivyo na wanangojea Bwana. Ataingia akae wapi? Manguo ziko kwa kiti, na meza ziko upside down, na vikombe zenye mlikunywa chai ziko tu kwa meza hapo hivyo, alafu namfungulia mlango ati sasa kuja. Karibu. Ndio unaanza kutoa manguo kwa viti, karibu. Aingie wapi? Mioyo ya Wakristo wengi iko design hiyo. Haijakuwa tayari kukaa, yani hajui hii wokovu ni kitu ambayo ni serious kabisa. Tunangojea bwana harusi anakuja. Usikuwe kama wale wanawali ambao walikuwa watano, ambao bwana harusi alipokuja ndio anaanza kuomba mafuta ya taa. Atatusaidie na mafuta yako. Hapana, endeni tu mnunue yenu. Wakati wanaondoka hivi ndio bwana harusi anaingia.
Wote walikuwa wameokoka, wote walikuwa mabikira, wote walikuwa wanawali. Na ina represent the Church of Christ, kanisa la Mungu, ya kwamba kanisa ni takatifu, lakini halikuwa na moto wa Roho wa Mungu. Hawakuwa na mafuta ya kutosha ya kumngojea Bwana. Hawakuwa na yani kungojea Bwana, perseverance, kuvumilia hata kama napitishwa kwa mawe, hata kama natupwa chini sikufi, lakini nazidi kumngojea Bwana. Hata kama sina rent, sitaenda kuambia ati mtu akuwe mpango wa kando, ati niwe na hapana, nitamngojea Bwana hata kama nitafungiwa nyumba. Hiyo ndio kubeba msalaba. Hata kama kuna alternative lakini sio ya Mungu, nimeachana nayo. I will wait until the Lord, mpaka ajidhihirishe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimewaambia tutaenda haraka siku ya leo. Nasoma Hebrews chapter 12 verse number 3 and 8. 3 to 8. Waibrania sura ya 12 mstari wa 3 anasema, for consider him that endured such contradiction of sinners against himself, lest you be wearied and faint in your minds. Brother James utatusomea kwa Kiswahili tukiendelea.
Haleluya. Waebrania 3 mstari wa ngapi?
Mstari kuanzia mstari wa pili,
Waebrania 3 mstari wa 3, neno nasema hivi: Kwa maana huyo amehesabiwa kuwa amestahili utukufu zaidi kuliko Musa.
mstari wa 3. Samahani, 12.
Oh, yes. Waebrania 12 mstari ni wa 3. Tukiendelea, neno linasema hivi: maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapigamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linatuhimiza ya kwamba tutafakarini sana Kristo yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, ya kwamba tusije tukachoka na kuzimia mioyoni mwetu. Alikutana na contradictions, yaani mapingamizi mengi, na sio kwa sababu yake, kwa sababu yako wewe na mimi. Alipingwa, watu wakamtengenezea vikao, Mafarisayo wakamtengenezea vikao, wakamuuliza maswali ya kumchallenge, kwa sababu sio kwa sababu yake, kwa sababu yetu sisi. Bwana asifiwe sana. Alimwaga damu kwa sababu ya kupigania haki. Sasa nauliza, sisi hatujafika mahali pa kumwaga damu kwa sababu ya kushinda dhambi. Wewe haujafika mahali pa kumwaga damu kwa sababu ya kushinda dhambi. Uambiwe sema ukweli ama tukate hii kidole, na unajua unasema ukweli kabisa. Unasema kateni hiyo kidole, lakini mimi sitabadilika, sitabadilisha nia yangu. That is my stand. Haujafika hapo. Haujafika mahali pa kuwekwa katika tundu la simba kama Danieli. Katika tundu la simba kama Danieli. Aseme ya kwamba mimi mnifanye vile mtanifanya, lakini mimi nitabaki imara, nimesimama na Mungu wangu, sitamwacha Mungu. Ukiingia kwa kampuni ukute hapo kuna masheria, hatuweni dereva, unasikia hapa tunaweka mafuta ya 500 juu, alafu unaona yule mwenye anajaza na 300 kila siku jioni. Unasema tu kwa sababu hawa watu wote wanafanyanga hivyo, acha hata mimi nichukue tu hiyo mkondo. Hakuna kitu Mungu anaelewa. Hiyo ni ukora na wewe unahusika ndani ukijua. Ni heri kazi ikuponyoke, lakini usimame na ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hata katika makampuni siku hizi nimekuja kugundua kuna njia mingi sana za wanadamu kuiba, na wanahusisha wengine, wanaiba in group. Na usipokuwa mmoja wao, wewe unarushwa nje, wanakutafutia kitu ya Futa kazi. Wametengeneza katimu ka kufanya wizi. Na hiyo wizi inahitaji timu watu. Unakuta hiyo kampuni imehusisha soja mwenye ako kwa gate akiangalia aseme hiyo mzigo iko hapo, imehusisha wale wenye wanahusika kuload, wakiload hiyo mzigo pia share yao iko hapo, imehusisha yule mwenye anasoma invoice pia hiyo mzigo ikipita share yake iko hapo. Unakuta ni zaidi ya watu watano. Imehusisha dereva mwenye atabeba hiyo mzigo aende atafutie soko, imehusisha paka makanga mwenye ata offload hiyo mzigo aende auze. Alafu wewe kama uko kwa hiyo sako kama makanga ukatae hiyo deal, hatunafutwa kazi. Ni heri ufutwe kazi kuliko kujiingiza katika hiyo mambo ambayo itakunajizi. Biblia inasema hatujafika mahali pa kumwaga damu kwa sababu ya kupigania haki. Bwana asifiwe sana. Shadrach, Meshach na Abednego wa kizazi hiki wanaweza kupatikana. Wanaona kweli moto ndio ile inawaka, si ati ni story za Abunuwasi. Moto ndio ile inawaka. Na mfalme naye anaamrisha ati moto iongezwe mara 7. Alafu wako hapa anasema mfalme, kwa habari hizi we have nothing to negotiate about it. Sisi tuko tayari hata kama moto inaongezwa mara 17, tuko tayari kuingia katika hiyo moto. Lakini sisi hatutamkana Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Wakristo wengi wanakaa na Mungu kwa sababu ya vitu za ujinga ujinga tu. Many of the Christian nowadays are very compromisers. Wana compromise wokovu, wana compromise. Mungu amekwambia ningojee hapa, wewe unaenda kumngojea hapo, unasema hapo sioni kama Mungu atakuja, wacha ningoje huku kwingine. Huku kwingine ni njia yako umejiandalia. Mungu hatakuja huko. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amesema hamjashinda, hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi. Wale akina Stefano wa kizazi chetu waliendanga wapi? Kina Stefano walienda wapi? Mitume wote wa Yesu, zaidi ya mitume 10 walikufa kifo cha ghadhabu, kifo kizito kwa sababu ya kupigania ukweli. Wewe ukisingiziwa tu kwa kitu kwa kampuni unashinda sasa umefura uongei na watu, na walikusingizia. Unakwazika na kila mtu, unakuwa offended mpaka na majirani kwa plot. Juu ya hiyo shida imetoka huko. Sasa tutapata wapi watu wa kusimama na kupigania injili mpaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na mwana na wana. Mwanangu, usiyadharau marudio ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Bwana asifiwe sana. For who the Lord loveth, he chasteneth, and scourgeth every son whom he receiveth. Wakristo wengi siku ya leo hawataki kukemewa. Bwana asifiwe sana. Wakristo wengi siku ya leo wanataka kanisa yenye wanaenda, wanabembelezwa, wanaambiwa unaenda mbali sister, tuendeleenge tu hivyo. Ukiambiwa kuja mapema kanisani unaona uko offended. Ukiambiwa tuombe tunaona ni kama tunaekelewa mizigo, na hatujui kama maombi ndio inatusaidia ku maintain the way of the cross. Maombi ndio inatusaidia kuendelea kutembea katika hiyo njia, maana hiyo njia huwezi tembea bila imani, na imani inawekwa moto na maombi. Bwana asifiwe sana. Prayer is a fuel of faith. You cannot, huwezi sema tuko na imani na uombangi. Imani ndio ina compel kuomba. Imani ndio ina compel kutembea katika njia za haki. Hiyo faith unasema uko nayo ndio inakusukuma ya kwamba kwa sababu sasa nimeamini Mungu, acha niende nimuite, wacha niende nimtafute. Bwana asifiwe sana. Wewe sema tuko na imani na unaishi tu kama mtu wa kawaida tu, hujui uendako, hujui utokako. I am a man of faith. Nini prove? Nini naonyesha you are a man of faith? Hiyo imani uko nayo iko ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Do you seek the same God? Unamtafuta huyo Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa mbinguni, safari ambayo ni mbali sana. Nahitaji watu ambao wameamua ya kwamba mimi I cannot miss heaven. I cannot miss heaven. Praise the name of the Lord. Nataka tujane in the book of Revelation kisha tumalize. Tutaanza na Revelation 6 from verse number 7.
Ufunuo sura ya 6.
Amen.
Yes, mstari wa 7 kuendelea.
Ufunuo 6 mstari wa 7 neno linasema hivi. Na Ufunuo 6 mstari wa 6 tukiendelea, neno linasema, nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiyadhuru mafuta wala divai.
Kuanzia mstari wa 6.
7 inasema, na alipoifungua muhuri ya nne, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne akisema, njoo.
8.
Nikaona na tazama, farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akifuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, wawaue kwa upanga na kwa njaa na kwa magonjwa na kwa hayawani wa nchi. 9. 9 inaendelea inasema, na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho za hao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mungu mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu na hao wakao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao kwa ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes, huyu ni John the Revelator ambaye alionyeshwa mambo ambayo yatakuja kutokea siku za mwisho. Anasema hizi siku zilikuwa siku za kutisha, ambazo kulikuwa na farasi wa kijivu aliyoachiliwa na upanga. Alipofungua muhuri wa 4 na pia muhuri wa 5 akafunguliwa tena, akaona the beast. Bwana asifiwe sana, akiwa na damu. Na mpendwa, vizuri uelewe kutakuwa na rapture ambayo watu wote ambao ni wenye haki, Biblia inasema parapanda itakapolia watu watanyakuliwa. Na baada hiyo rapture, wale watu wenye haki ndio watanyakuliwa, wale ambao walimkiri Kristo wakatembea katika njia za Bwana na wako na muhuri wa Roho Mtakatifu ndani yao watanyakuliwa na Bwana. Alafu wale watu wote ambao watabaki hapa duniani, kutakuwa na tribulation ama mateso makali, ambayo sasa kutakuwa na muhuri wa 666. Kama hauna hiyo muhuri hautanunua wala kuuza kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Ukienda kwa duka lazima uonyeshe hiyo muhuri ndio uuziwe kitu. Na kutakuwa na mapepo yatafunguliwa, yatapewa nafasi kutocha watu. Na sasa ita determine your strength kumkiri Yesu Kristo, hata kama utapigwa, hata kama utakuwa unakatwa mpaka ukufe na msumeno, hata kama ukisema Yesu ni Bwana, hata kama utakatwa vidole mpaka ukufe. Lakini kama utageuza nia yako kumkana Yesu, sasa nyinyi ndio jehanamu itakuwa inaandaliwa kwa sababu ya watu kama hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu jamaa sema akaona sasa malaika, akaona malaika wanafungua mihuri. Ukisoma from verse 1 utaelewa mihuri yote ambayo imehesabika hapo. Nasema ya kwamba kulikuwa na farasi aina tofauti tofauti ambao walikuwa wanaachilia judgment katika ulimwengu. Then nasema, and when he had opened the fifth seal, I saw under the altar the souls of them that were slain for the word of God. Na akaona chini ya madhabahu wale wateule ambao walichinjwa kwa sababu ya neno la Bwana, kwa sababu walikuwa wanahubiri ukweli, and for the testimony which they held, na kwa sababu ya ushuhuda ule ambao walificha, ambao waliuweka ushuhuda ya kwamba alimshuhudia Mungu hata wakati nyakati hazikuwa zinaruhusu. Wakaweka ile neno ambalo walihubiriwa Ya kwamba hata wakati ambapo walikuwa wanapaswa kuliacha lile neno hawakuliacha, bali walisimama na ukweli mpaka wakati wao wa kuondoka ukaondoka. Wale ambao walichinjwa kwa sababu ya ukweli walikuwa wamekaa mahala pale. Kwa hiyo kuna wateule ambao wanakungojea wewe ukamilike, upitie ile shida ambayo walipitia, ili siku moja tukaungane na wao mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao walishinda usherati, mpendwa. Kuna watu ambao walishinda kulala njaa na wakaona pesa zimelegea mahali na hawakuchukua, wakashinda hiyo dhambi, wakasema mimi sitajiingiza kwa dhambi kwa sababu ya jambo fulani, nitamngojea Bwana hata kama nitakufa, lakini ni heri nikufe na niingie mbinguni kuliko ni save maisha alafu niingie hell. Na watu kama hao wako wanatungojea. Bwana asifiwe sana. Wakamlilia akamwambia, na sisi haki yetu itafanyika lini? Akamwambia, mngojee, kuna wengine ambao wako kule duniani ambao watapigana vita kama nyinyi, ili ya kwamba siku itakapofika msherekee ama mfurahi nao mahali pamoja. Na wewe uko hapa una joke. Bwana asifiwe sana. Wewe uko hapa unauza urithi wako kwa sababu ya shilingi 1000, sababu ya shilingi 2000. What is 1000, brother? What is 2000? Kazi ni nini? Si Yesu anasema ya kwamba Baba yenu mbinguni anajua mnapaswa kula vizuri, unapaswa kunywa vizuri, unapaswa kukaa maisha mazuri, but seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Si Mungu ndiye alikuumba? Na si yeye ndiye aliumba hiyo tumbo uko nayo, na anajua inafaa chakula iingie ndani. Sasa ukikosa chakula, shika tumbo, ambie Bwana, Baba, hii tumbo kama huwezi provide chakula uiondoe, kuliko niingie katika majaribu. Bwana asifiwe sana. Anauliza tumbo na mwili ni nini ya muhimu? Tumbo na chakula nini ya muhimu? Bwana asifiwe sana. Mwili na mavazi nini ya muhimu? Si mavazi inachakaa, lakini mwili inakaa. Sasa anauliza hiyo vitu yote. Sasa kama aliumba mwili, anaweza kosa kuiumbia mavazi? Kama Mungu alikupatia mwili, sasa anajua hii mwili inafaa ivae mavazi. Kwa nini ujiingize kwa dhambi ya tunatafuta mavazi, unajitafutia sana na yule mwenye alikuumba? Ukinunua gari zinakuanga na spare part. Mwenye alitengeneza gari anajua hii gari mguu mmoja inaweza jam, niweke moja extra. Na huyo ni mwanadamu, ako na akili za mwanadamu. Mbona Mungu mwenye alikuumba si anajua wewe unahitaji zaidi? Mbona ujiingiza kwa matatizo kwa sababu ya ile kitu ambayo unahitaji? Kama Mungu hajaleta wakati wake hujafika, wacha kukimbiza Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama Mungu hajaleta basi wakati wake haijafika. Usikimbize Mungu speed. Anajua the right time ya provide hiyo kitu. Sometimes Wakristo wengi wanaomba wrong thing at the wrong time. Unaomba right thing at the wrong time. Unaweza kuwa unaomba kweli kitu kizuri, lakini hiyo wakati unaomba sio wakati wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa unaweza kuwa unasumbua Mungu, Mungu nipatie gari, hata mimi nimechoka kutembea kwa mguu kama kuku. Nipatie gari. Yaani Mungu hata apumziki. Wewe ombi lako tu ni gari. Na Mungu akikuona hata qualifications za kuwa na gari hiyo bado huna. Kama fare ya 100 huwa inakushinda kulipa, unaweza weka mafuta kwa gari. Tuanzie tu hapo. Fare 200 inakulemea, unaweza weka gari mafuta. Unaweza i-maintain. Uko na parking. Watu wengi wanaomba right thing at the wrong time. Bwana asifiwe sana. Wengine anasema Mungu nipatie mke, nipatie mke, nipatie. Na Mungu akikuangalia mzuri anasema huyu sasa bado. Bado hauna, you are not stable financially. Bado hauna nyumba ya kuweka huyo mke. Unataka muishi na yeye kwa mti. Bwana asifiwe sana. Mtu anakaza Mungu nipatie mme Bwana, nipatie mme sasa ya my wife material. Ya my wife material. Na hata kupika hujui. Bwana asifiwe sana. Kuna jamaa mmoja alioa mwanamke huko Mombasa, akamwambia ampikie ugali na omena. Akachemsha maji ikatokota na akamwaga ugali ndani na omena ndani na akakoroga na akamletea. Sasa si umetaka ugali na omena, si ndio hii sasa. Hajui, yani hajui. Hajui wife material anafaa kukaa namna gani. Na unaambia Mungu wakati umeshapita. Wakati juu sasa kuna pia pressure. Hapana. Mungu anakujanga at the right time. Usijiingize kwa mashida kwa sababu ya kile kitu unahitaji.
Mungu ni zaidi ya ile kitu unahitaji. Bwana asifiwe sana. God is greater than that thing that you are demanding. Una demand sana. Na unajua kudemand kitu sana, watu wakiona Mungu atamechelewa anajitafutia plan nyingine. Na hiyo plan nayo ikuangi ya Mungu. Na huko ndio unaanguka kwa shimo. Bwana asifiwe sana. Ukienda verse 14 nasema, and the heaven departed and scroll, and as a scroll, and when it is rolled together, and every mountain and island were moved out of their places. Unaona hiyo mambo? Ati mbinguni ikaondoka kama vile unakunja ile karatasi kama scroll. Scroll ni ile karatasi ilikuwa inafungwa hivi, inaandikwa ma scriptures. Mbingu ikajifunga kama hivi, na milima ikaondoka ikakosa kuwa mahali pake. Bwana asifiwe sana. That great day. And every mountain and island, na milima na vilima ikajiondoa, ikawa ni kana kwamba iko. Utaangalia Mount Kenya mahali na kuanga uikose. And the kings of the earth and the great men and the rich men and the chief captains and the mighty men and every bondman and every free man hid themselves in the dens and in the rocks of the mountains. Na wafalme na watu wote ambao walikuwepo wakajificha katika mashimo na katika miamba, kwa sababu hawakutaka kuona hiyo kitu ambayo hiyo siku imebeba. And said to mountains and rocks, fall on us and hide us from the face of him that sitteth on the throne and from the wrath of the Lamb. For the great day of his wrath is come, and who shall be able to stand? Maana kuna siku mingi ya hasira ya Bwana. Nani ataweza kusimama kinyume na hiyo siku? Nani ataweza kusimama hiyo siku? Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hiyo mpendwa, ile kitu utarithi hiyo siku ni vile unakaa maisha yako siku ya leo. We have to start taking this thing seriously, mambo ya kutafuta Bwana na kumuishia Mungu katika maisha yako. Maana shetani hajazaliwa jana, ako na mbinu mingi na njia mingi za kusababisha tu Mkristo asifike mbinguni. Shetani ako na tactics mingi za kusababisha tu mtu asifike mbinguni. Ukisoma 7:14 nasema, and I said unto him, sir, you know, and he said to me, they are they which came out of great tribulation. Sasa wale ambao walishinda hiyo tribulation yenye nilikuwa nakwambia watakuwa wameshinda, hawajaandikwa namba ya 666, wamekataa hiyo mambo ya shetani, wamemkiri Kristo wakasimama na, lakini wale usingoje ifike hiyo wakati mpendwa, wakati ambapo unapitia hali ngumu ndio mkubali Kristo, ni heri umkubali uanze kuishi kama yeye wakati ambapo mambo haijakuwa magumu sana. Bwana asifiwe sana. Ni heri uishi katika utakatifu wakati ambapo mambo hayajakuwa magumu sana. Sasa ni wale ambao wameshinda tribulation and have washed their robes and made them white in the blood of the Lamb. Therefore are they before the throne of God and serve him day and night in his temple. And he that sitteth on the throne shall dwell among them. Sasa watakaa na Bwana katika kiti cha enzi. Verse 16, they shall hunger no more. Hawataona njaa tena. Neither thirsty, wala hawatakuwa na kiu no more. Neither shall the sunlight on them nor any heat. Wala hawatapigwa na jua, wala hakuna mwangaza wote utakaopiga. For the lamb which is in the midst of the throne shall feed them and shall lead them unto living fountains of waters. And God shall wipe away all their tears from their eyes. Bwana asifiwe sana. Na Bwana atawafuta machozi yote waliolia hapa duniani katika macho yao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi sijui unapitia nini ambacho kinaweza kusababisha urudi nyuma, lakini wewe ulie tu machozi, lakini ukisema Bwana mimi sitakuacha. Bwana asifiwe sana. Hata kama wameni advise ya kwamba niende kwa mganga ili nipate msaada wangu, sitaenda. Nitalia machozi yangu yaishe, lakini Yesu mimi nitakungojea mpaka siku ya mwisho.
Bwana asifiwe sana. Wakati niliibiwa pikipiki mpendwa, nikiwa kanisani, watu walikuja na advice zingine mingi mingi sana ambazo kama ningekuwa mtu ambaye siko stable in faith, ningekuwa nimeteleza. Bwana asifiwe sana. Mtu ananiambia wewe unalalisha sana, tafuta tu 3,500 nikupelekee kwa yule mwenye anafanyanga watu wanakula nyasi. Na ukiona hiyo situation yenye huko Bwana asifiwe sana. Eh? Na unasikia kweli taarifa ati watu fulani wamevamiwa na nyuki, ati walikuwa wameiba mali, ati wamerudisha mganga kutoka sijui Kitui ama wapi. Mtu anakwambia huyo, sema tu sasa nikupatie namba yake. Hiyo pikipiki haijaenda mbali, leta hiyo pesa nikupatie. Lakini kwa sababu najua neno la Mungu nasema ya kwamba usipeleke sadaka yako kwa madhabahu ya kishetani, nikasimama na ukweli, nikasema Mungu sitajihusisha. Kupeana sadaka yako mpendwa kwa madhabahu ya shetani naweza kufunga miaka 15. Unaweza ona unasaidia saa hii, lakini unaharibu ile miaka inakuja. Bible inasema ya kwamba wakati Abraham alitoa sadaka yake, alitoa tithes, ya kwamba watoto wake walikuwa wanatoa tithes katika viuno zake. Maana hata hakuwa amewazaa, lakini they were tithing together with him in his loins. Kuna sadaka unaweza peleka kwa mganga siku ya leo, wewe unafunga generation yako 5 yenye inakuja huko nyuma. Hiyo sadaka itazidi kuwa hukumu. Wanahangaika kwa maisha na they don't know what is happening. Kumbe mama yao alienda kwa mganga akatoa kuku mbili za black shilingi 765 ndio inawatesa, na hata hakuwaambia. Sasa wanaishi ignorantly, wanachapa mijengo, wanatembea mguu mpaka Comoros, wanachapa miguu mpaka kule, yani wanajua shortcut zote za Nairobi kwa sababu ya sadaka iliyotolewa miaka. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaadvertise wakati uko na, ukaadvise wakati uko kwa shida, mtu akakupatia idea, lakini idea ukisoma mzuri haina Mungu ndani yake. Ni kweli inaweza kusaidia kwa sasa hiyo kitu ikuje, lakini kule kesho utakutana na Mungu. Mungu aseme nilisema msinamie miungu yoyote isipokuwa mimi peke yangu. Wewe ulienda kutoa sadaka yako kwa miungu ya kigeni. Hiyo peke yake kupiga X kuingia mbinguni. Na kama singekuwa stable, si ningeenda na nifanye, alafu nikuje nidanganye watu mimi ni pastor nimeomba Mungu akarudisha mwizi, kumbe hakuna, ni uganga nimeendea. Bwana asifiwe sana. Nikuje nijitie moyo nikidanganya watu mbele za Bwana, na ninajua ile kitu ambayo nimefanya. Ni watu wangapi siku ya leo wako tayari kusimama imara, waseme mimi sitaendea mpango wa kando ambao uko kinyume na Mungu. I will stand with God. Hata kama mambo ionekane ya kwamba inaenda kunifeli, sitamkana Mungu. Wasimame kama Job, waseme sitamtukana Mungu kwa sababu nimeona haka kama mateso. Kwa maana hata zile vizuri zote Mungu ndiye alikuwa amenipatia. Sasa kwa nini nimtusi hii wakati? Hiyo ni kutusi Mungu life life. Hiyo ni kuonyesha kwamba hata wewe uamini huyo Mungu ulikuwa unaita. Bwana asifiwe sana. Tuamini Mungu wapendwa. Chapter 9 nasema, and the fifth angel sounded, and I saw a star fall from heaven unto the earth, and to him was given the key of the bottomless pit. Alipewa shimo, alipewa ufunguo wa shimo ambalo halina mwisho. And he opened the bottomless pit, and there arose a smoke out of the pit, as the smoke of the great furnace, and the sun and the air were darkened by reason of the smoke. Wakati kulikuwa kunatoka na moshi katika ile shimo, ati mwezi na jua vilizimwa. And there came out the smoke locust upon the earth, and unto them was given power as the scorpion of the earth have power. Na katika hiyo shimo katoka nzige ambao walipewa nguvu kama scorpion, kama nge. Yaani wale locust wakikuuma, and it was commanded them that they should not hurt the grass. Na vile unajua kwamba locust wanakulanga nyasi, waliambiwa msikule nyasi.
Of the earth, neither any green thing, neither any tree, but only those men which have not the seal of God in their foreheads. Lakini muume tu wale watu ambao hawana muhuri wa Bwana katika paji lao la uso. Bwana asifiwe sana. And to them it was given that they should not kill them, but that they should be tormented 5 months. And their torment was as the torment of a scorpion when he striketh a man. Nataka utusomee mstari wa 5, wa 4 na wa 5 kwa Kiswahili.
Haleluya. Tunasoma Ufunuo kifungu cha 9 mstari wa 5, wa 4 na wa 5.
Wa 4 na wa 5.
Neno linasema, wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila tu wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Muhuri wa Mungu, the seal of God, the Holy Spirit in you. Because your spirit, the Holy Spirit in you is the Spirit of God. So if you don't have the Spirit of God in you, wewe hauna muhuri wa Mungu.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana. So hao nzige waliamrishwa wasiume, wale wasidhuru wale ambao wako na muhuri wa Bwana, bali waendee wale ambao hawana muhuri wa Bwana. Endelea kusoma.
Aha, 5 inaendelea inasema, wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali watese miezi 5, na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge au mapo mwanadamu.
Amen. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasikia aliwaambia wasiwaue, bali wawatese tu miezi 5. 5 months. Wacha vile wanatafutianga chakula kila mara, tunaenda kutafuta kazi, naenda kufanya kazi. Sasa hiyo hata hiyo opportunity itakuwa mateso. Na hiyo mstari wa 6 unasema kwamba na those days shall men seek death. Watu watatafuta kifo. Yaani unaenda kutafuta kifo mahali na kuanga. Lakini hiyo kifo itakimbia. Ulisikia kifo itanyang'anywa nguvu. Wewe ukienda kwa ghorofa Times Towers uanguke chini, unaanguka tena, unaamka, unaendelea kutembea. Bwana asifiwe sana. Ukienda ujirushe baharini ukufe, bahari inakurusha huko kwa ukingoni, unaendelea kutembea. Ukikunywa sumu ya panya, uamke kama umekufa, unaamka tu kuwa mzima. Lakini mateso nayo unayapitia kama nini? Bwana asifiwe sana. Unaumwa, itakuwa siku ya hatari mpendwa. Unatafuta kamba, unajinyonga, una hang hata usikii uchungu. Kwani nini inaendelea? Unajidunga sindano ya kifo. Hiyo kifo ni roho, si tulisema hivyo? Bible inasema hivyo. The death is a spirit. Mungu wakati aliumba Adamu hakumuumba akufe. Wakati Adamu alimuuzia shetani title deed, ndiye aliinvoke, ndiye alialika roho ya mauti. Ndio Mungu alikuwa kule hiyo mtu utakufa. So hiyo roho ikapata nafasi ya kutawala sasa. Lakini sasa Bible inasema hizo siku hiyo roho itanyang'anywa mamlaka. Haitakuwa ina operate. Sasa hata kutafuta, yani utakuwa unapitia mateso lakini hautakufa. Bwana asifiwe sana. Inasema in those days shall men seek death and shall not find it. Wacha vile kifo inatafuta watu, watu watakuwa wanatafuta kifo. Ati kifo inapatikana wapi? Bwana asifiwe sana. Mimi nataka tu nikufe. Bwana asifiwe sana. And shall desire to die and death shall flee from them. Ati kifo itawakimbia. Bwana asifiwe sana. And the shapes of the locust. Some mstari wa 7 na wa 8.
Haleluya. 7 na 8 neno nasema hivi, na maumbo ya hao nzige yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita, na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu. Nao walikuwa na nywele kama nywele za wanawake, na meno yao yalikuwa kama meno ya simba. Aha, haleluya.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Achia hapo. Nataka usome, tumalizie na Revelation 21 21 tuone kule mbinguni. 21 verse 1.
Haleluya.
And I saw a new heaven and a new earth. Hebu anzia hapo.
Ufunuo 21 mstari wa kwanza, neno nasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita.
Kwa sababu hii mbingu na nchi ambayo tumezoea zitakuwa zimeondolewa sasa. Mungu amefanya, amedo away with it. Sasa akaleta mbingu mpya na nchi mpya.
Wala hapana bahari tena.
Yes.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa na mumewe.
Yes, ile Jerusalem utaenda kuishi sio ati hii hapa, hii unaonanga hapa. Ingine itashuka mbinguni mpya sasa, ambayo itakuwa imepambwa kama bibi harusi.
Haleluya. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Haleluya.
Amen.
Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yes.
Amen. Nataka uruke 21.
Aha, twende 21, kifungu cha 21 mstari wa 21, neno linasema, na ile milango 12 ni lulu 12, kila mlango ni lulu moja, na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo kiangavu. Nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana-Kondoo ndiyo hekalu lake. Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni Mwana-Kondoo. Na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake. Na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku. Nao wataleta utukufu na heshima na mataifa ndani yake. Na ndani yake haitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umesikia vile ule mji wa mbinguni utakuwa umepambwa, ya kwamba barabara itakuwa plain gold, pure gold, kwamba hakutakuwa na jua, maana mwanakondoo ndiye atakuwa anatuangazia. Bible imemalizia verse 27 inasema ya kwamba chochote ambacho sio kisafi hakitaingia hapo. And there shall be no wise enter into in anything that is defiled, neither whatsoever worketh abomination or maketh lie, but they which are written in the Lamb's book of life. Lakini wale tu ambao wameandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Bwana asifiwe sana. Jitahidi mpendwa, ufike mbinguni. Sijui kwa nini Bwana amesisitiza sana nifundishe hii topic leo na last Sunday, lakini kuna sababu. Sababu tuna assume sana ya kwamba watu wote ambao kanisani tunaenda mbinguni, na hiyo ni uongo ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna assume sana ya kwamba tukiona umekuja kanisani automatically unaenda mbinguni, but that's a lie. Maana shetani bado wako na bado anajaribu wa Kristo, na ni jukumu la Mkristo kusimama imara na kusema ya kwamba I will not, sitakubaliana na ideas za shetani. Sita run maisha yangu na ideas za shetani. Nita run maisha yangu na idea na the word of God, ili ya kwamba siku ya mwisho nisifike nika regret maisha yangu ya kwamba naonanga watu wakishuhudia huko nyumbani akisema mimi nilikutana na Yesu miaka 1995, lakini ukifuatia historia yake unasikia vituko zenye anafanya, unasema kweli kama Mungu kweli mbinguni itaingia wenye haki. Watu wengi wata waste time yao kanisani. Bwana asifiwe sana. And I don't want to be a waster of the time in the house of God.
Ya kwamba niseme hiyo miaka yote nimekuwa nikikaa kwa nyumba ya Mungu ni hesabu bure. Bwana asifiwe sana. Don't labor in vain, my brother, my sister. Kuwa serious na wokovu wako, ya kwamba siku ya mwisho huo wokovu itakusaidia kurithi uzima wa milele. Nataka usimame kwa miguu yako mpendwa, umlilie Bwana, umwambie akusaidie kutengeneza njia zako, kunyoosha mapito yako, maana Mungu anatafuta watu ambao wamenyoosha mapito yako. We are in the last days, na hizi last days watu wanataka kusikia habari za kuwafurahisha, habari za kuwapatia moyo. Kukutia moyo sio vibaya mpendwa, lakini tunakutia moyo ukienda wapi? Ukuambia utainuliwa, ukuhubiria habari mzuri mzuri sio vibaya, lakini tunakutia moyo ukienda wapi? Nataka tutiane moyo tukienda mbinguni, my sister. Tukikutana huko tusalimiane. Bwana asifiwe.